We Chagu.
Naomba walee vizuri bata yako.
Hivyo una akili kweli wewe?
Nisikilize wewe kenge mali. Shule utakwenda. Mimi ndo nataka sema siendi shule ngo.
Mbona tutemeka sasa? Shule ndo mnatoka sasa hivi nyinyi. Sasa mwalimu kufiona mume wake na nyinyi kusoma inahusiana nini?
Ndio hivyo tunaruhusiwa.
Afu unazingua ujue. Sasa sikia, bibi kashanipanga mapepe yako yote unaoleta shuleni ujue. Ndio viatu vya shule hivyo.
Chado. Sawa, wewe ni rafiki yangu. Lakini changamoto zinazonifanya mimi ndo niondoke. Angalia hata usiku wa jana mimi Chado sikula. Mpaka saizi bado njaa inauma Chado. Kwa nini niendelee tena kukaa katika kitaa hiki? Niendelee kukaa kuumia Chado? Si ni bora niondoke kwetu.
Bajeti. Bajeti, Bajeti. Nakuhitaji ndugu yangu. Nakuhitaji ukiwa kama kijana mwenzangu. Naamini changamoto ni kipimo cha maisha.
Kila siku na bodaboda shule hutaki kwenda. Wewe huko huko kwenye mabodaboda anayekupandisha kalale huko huko. Mtoto gani usiosikia we? Mbwa we. Mtoto nasema mpaka sauti inakauka. We mtoto lana.
Sasa umeamua kunionyesha dhahiri kwamba ni jinsi gani unajua maisha.
Tena samahani sana. Mimi hawa wote ni wajukuu zangu.
Huyu paka kwangu alikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Kwa sasa siongee na watembea peku. Unatembea peku mchana, huo ni wanga.
Mtafute, mtafute. Tafute paka Mpemba, tafute mtafute. Ai, tafute paka Mpemba. Ado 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 ado.
Nya. Hivyo Asia wewe.
Abeka.
Na mimi naongea na wewe unaendelea kucheza cheza midako.
Si njia acha kaka.
Wewe kwani utakwenda kwa shangazi?
Ah, kaka unapoona kwenyewe kule mbali.
Bondeni pale mbali, bondeni pale.
Jua lenyewe hili kali hili lote niende.
Jua kali? Eh. Haya dada.
Unapaona kabisa kule mbali.
Haya mama mbali.
Shikamoo.
Asante fiangu. Ah, leo nimechoka sana.
Pole mke wangu.
Ah, asante mume wangu. Yaani nimezunguka soko lote.
Kila ninachokigusa, oh, bei iko juu kama nini.
Yaani mke wangu soko lile. Soko lile. Kila kukicha bei zinaongezeka tu. Sidhani kama mwaka huu tutafika kwa staili hii. Najua hili. Hey, hey.
Kwani unasema hivyo kaka?
Bongo hali nyinyi tunaiona. Kila kukicha jua ngingingi, ngingi, jua he. Ha?
Hajakuwa huyo, akikua utayaona. Hivyo uione hii hali ilivyo ngumu. Kazi yako ya kakako mwenyewe unaiona hii. Bila kufanya ya maswala hapo na isipopona leo. Hapo pana mboga tu. Sidhani kama unga tutaupata leo.
Lakini kweli.
Mume wangu.
No, okay.
Kwanza nikusaidie kupika. Tena nilivyokumisi.
Asante wifi yangu.
Mimi nimefika hapa. Wewe ndio unaenda kupika leo, napika mimi. Twende bwana.
Kweli wifi yangu.
Wacha nikupimie mimi. Lakini mazoea, Waswahili wanasema ongea na watu uvae viatu.
Una maana gani Mpemba? Mbona sikuelewi?
Mimi nakwambia ukweli Mazoea, haki ya Mungu, wallahi shahidi Allah, nakwambia, nakueleza uzuri haswa ukinikubali mimi. Hili duka lote la kuwa lako, vitu vyote vya humu ndani vya kuwa vyako mama. Ukitaka asumini weye wapewa, ukitaka giligilani weye wapewa, ukitaka iliki wewe wapewa, mpaka karafuu wapewa wewe. Sasa kwani unanifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio weye?
Hebu pima haraka Mpemba, mbona unaongea sana? Nataka niwahi kwenda kumpikia mume wangu chakula kabla hajarudi kutoka shamba.
Mimi sina tatizo, mimi nakupimia haswa, mimi nakupimia haswa, lakini hesabu hii wiki ya pili sasa, waja dukani, waja wakopa, waja wakopa, na dume lako lipo tu limelizika. Lipo tu lipo, yani ni zumbukuku ulimwengu huko huko. Sijui ni dume, sijui ni gumegume, hilo lipo tu hilo dume gumegume. Sikiliza nikwambie Mazoea, wewe bado binti mbichi sana. Wataka matunzo wewe mama, Wataka unauli. Mimi na kwa wallahi nakuhakikishia ukinikubali mimi watu wote hapa watakushangaa wewe mtoto utakavyopendeza na kunawili. Kwa nini akufuje wewe? Haya.
Asante Mpemba.
Usinifanyie hivyo bwana weye. Toto we, toto umeumbika we Mazoea. Wallahi haki ya Mungu, Mungu anajua kuumba kwa kweli. Maana wewe ulivyoumbika mtoto wantoa roho mimi.
Wewe Mazoea.
Mume wangu.
Swali yangu liko wapi?
Ndani mume wangu.
Jana nimekaa naitafuta usiku, siioni. Ona sasa. Ona sasa imechanika, umechana swali yangu ya mtoko. Navaa nini?
Mume wangu, hivi mimi na akili yangu timamu nitachana nguo hivi kweli? Wasipanya hawa kabisa.
Haki ya Mungu mke wangu, yaani kama ni panya, kiukweli panya humu ndani sasa mimi wamenichosha. Maana tunajaribu kuwawekea sumu hawafi. Ukiwawekea mtego, yani ndio yale yale. Cha kwanza inakula, inanenepeana na kuzaliana.
Blaza Manyota.
Niambie bwana chifu.
Naona kama kawaida.
Ah, safi tu.
Vipi tena, mbona mnaangalia kwa mashaka mashaka?
Bana bwana chifu bana, hapa panya humu ndani mimi wamenichosha kiukweli. Yaani panya humu ndani wamekuwa na kutafuna sabuni, masufuria, suruali. Ona wametafuna. Ona, ona.
Eh bwana, poleni sana Blaza Manyota.
Ah bana chifu. Sasa sikiliza. Basi utapitia kiuzi hapa, sawa?
Sawa mume wangu, maneno
Ila uwe makini, unajaribu kuziweka vizuri basi na wewe.
sawa, maneno si ndio hayo?
Aha, Manyota. Bwana Peku Peku.
Habari yako mzee?
Salama tu bwana Peku Peku za masiku.
Ah, bwana wewe, namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Naona siku nyingine tena.
Mambo yanaenda.
Mbegu zangu za mahindi zote.
Ah, yeja, pole sana ndugu yangu Manyota. Pole sana Manyota.
Asante bwana Pekupeku.
Ah, hivi umeshajaribu kuweka sumu ya panya ile ya kula
Ndugu yangu Pekupeku, nimewawekea sumu.
na mtego?
Nimewekea mtego. Lo, ndio kwanza wanachukua mtego usiku wanapanda nao juu, wanavizia tumelala, wanatudondoshea ili utunase wenyewe. Lakini kweli Pekupeku, mimi nimechoka, nimechoka sana.
Ah. Ana pole sana Manyota. Labda nikushauri jambo moja. Hilo la mwisho. Hiyo ni mbinu ya mwisho. Umeshawahi kufuga nyumbani kwako? Sasa nikwambie kitu Manyota. Kuna kitabu kile cha darasa la kama la 3 au la 4. Nani atamfunga paka kengele? Sasa ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa, hebu fuga paka. Sawa?
Sasa nitajaribu.
Au sio? Vitu vidogo vinakuumiza akili bwana. Sasa ndugu yangu, mimi wacha niende juu bwana.
Ah, unaelekea kule?
Lakini zingatia paka.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Ehe, Mazoea. Yaani Mazoea, sijui hata niseme nini juu yako. Yaani kila ninapokuona, kila ninapoiona sura yako, moyo wangu wafanya pum. Yaani wakati mwingine nahisi kama kufa kufa, kizunguzungu si kizunguzungu, yaani nachanganyikiwa. Mtoto, kwani unanifanyia hivyo mtoto mwanamke mwenzio wewe?
Mpemba, si unafahamu kuwa mimi ni mke wa mtu? Na isitoshe mimi ni jirani yako. Ama unahitaji kunitafutia matatizo kwa mume wangu?
Sikiliza nikwambie unipate uzuri haswa. Waswahili wanasema kila shetani na mbuyu wake. Eh? Kila shetani na mbuyu wake bwana. Hivi we kila siku waja dukani, nakupa vitu waondoka, nakupa unaondoka, nakupa waondoka. Eh? Tena bure hata sumni hutoi. Hivi hujiulizi wewe? Hujiulizi weye? Huoni kama jinsi gani nakupenda? Kwa nini unanifanyia hivyo weye? Yaani mimi muda wote nakuwaza, hata nikilala usiku usingizi hauji kabisa, na hata usingizi ukija nikiota ndoto zako na kuota Mazoea muda wote mimi nakuota Mazoea, nakuota muda wote nakuota. Kwani walifanyia hivyo lakini weye mtoto?
Mimi sitaki Mpemba.
Sikiliza nikwambie Mazoea, wataka kuona jinsi gani nakufa kwa ajili yako? Wataka kuona roho yangu inavyotoka kwa ajili yako? Au wataka kuona jinsi ninavyoumia kwa sababu yako? Sikiliza nikwambie Mazoea, mimi hata hili duka lote mimi nitakupa. Duka lote hili mimi nitakupatia kwa sababu nakupenda Mazoea. Wacha kunifanyia hivyo we mtoto.
Mpemba, naomba unipimie huo unga kilo 1. Hayo mambo yako mengine tutayaongea siku nyingine basi.
Eti eh? Sasa sikiliza, we si wataka unga? Wataka kiasi gani? Kilo moja. Sasa kama wewe wataka kilo moja, mimi nakuongeza hizi tatu. Nakuongeza tatu.
We, tatu.
Nakuongeza tatu.
Ndio maana huwa nakukubali sana Mpemba.
Ila mimi yani nakwambia hivi.
Hela nyama umepata wapi? Maana sasa hivi naona mabadiliko makubwa ndani ya nyumba. Vyakula unavyokula ni tofauti kabisa na pesa ninayokupa.
Mume wangu, hii nyama unayoiona, kuna hela tu ya akiba nilikuwa nayo ndani ndio nilionunulia.
Sio nyama tu. Mara mchele, biriani, hoho, samaki. Sikiliza Mazoea. Hiyo tabia yako ya kuficha mambo italeta shida. Na kama unaendelea kukopa, utafungwa na madeni yako. Shauri yako, mimi simo.
Hapana mume wangu, mimi sikopi wala nini. Yaani tena naogopa sana madeni mume wangu.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ila nimekupa tu angalizo mapema ili baadaye tusije tukaonana wabaya. Ila umezidisha mafuta huko.
Nataka niende mara moja shamba hapo nikajaribu kuokota okota vimiogo. Angalau tuje kuchemsha. Naomba panga.
Hivi we mwanaume, mpaka lini hali hii?
Naomba panga wasu.
Naomba subiri kwanza. Yaani mwanaume ueleweki. Juzi hivyo hivyo umetoka hapa, sijui unaenda shamba, sijui unaenda wapi. Umeniacha hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Oh, eti mimi naenda kuchimba vimiogo. Haya, naomba unieleze. Leo unarudi saa ngapi?
Mke wangu nakuahidi leo sichelewi. Dakika 30 tu nitakuwa nisharudi. Naomba panga basi nikajaribu. Si unajua najua hiyo.
Shika. Ah, Mpemba. Nakuona upo ndugu yangu.
Mazoea?
Leo uko unakorofisha korofisha nje yani, naweka mambo.
Naweka vitu nzuri. Ngoja ngoja. Ngoja niingie kabisa.
Nilikuwa na shida, unipatie maandazi kidogo pamoja na pesa.
Sawa, lakini na mimi naomba unisikilize uzuri haswa. Mazoea. Vipi kuhusu ombi langu? Maana kila siku wewe wanizungusha kama daladala. Kila siku wanizungusha kama daladala. Yaani moyo wangu waenda hivi. Niambie Mazoea.
Kuhusu ombi lako nimekubali.
Wacha bwana. Kabisa? Kutoka moyoni mwako au umezungumza mdomoni?
Haswa kutoka moyoni.
Sawa, basi subiri. Wewe si wataka maandazi? Sasa mimi leo sikupi maandazi. Leo nakupa mkate.
We. Asante.
Ngoja nikuongeze na huu. Wataka, si wataka na pesa? Sasa sikiliza. Sikiliza Mazoea. Nakupa hii. Alafu kaa baadaye uje uchukue nyingine.
Kweli?
Kabisa.
Haina shida.
Njoo, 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 njoo. Usinifanye kidogo bwana. Mama. Fanya haraka bwana, fanya uzuri bwana. Toto wewe, waniua mimi.
Eneo lote hili mimi naona kabisa yani hajakaa straight, wazungu wanasema straight, yani hajakaa sawa. Kwa hii mipaka yote hii inaweza kaja kuleta migogoro hapo baadaye.
Hilo nimekuelewa. Alafu unajua hili shamba ni kubwa sana, lakini unajua tukiangalia alitumiwe vizuri, unaona kama dogo kwa sababu ule mti ule ulikuwa una sababu pale ya kukaa, ungekatwa. Hili shamba lingejionyesha hata kidogo, hata mteja kidogo akipita kidogo, unajua kidogo unaona kitu kizuri kimekaa Old Trafford, uwanja umenyooka. Umeona bwana, umeona na ile nyumba ile. Mimi sioni sababu ya kukaa ile nyumba kwa sababu nyumba ingeadjust kidogo pale, kuna nyumba nzima ya vyumba hivi vitatu ingekaa. Unaona bwana? Lakini
Yule siasia yule. Yule si mdogo wake Manyota yule. Macho yangu au macho yako yanaona kama mimi?
Au yako unaona kama mimi?
Asia.
Mambo zenu.
Poa.
Baadaye Asia.
Asia huyo.
Niambie ndugu zanguni.
Kama kawaida bwana.
Ndiye bwana kibajeti.
Naona upo bwana Nyauli.
Nipo.
Yaani katika ubora wako ule ule. Unacheza yani eh?
Niambie.
Kwanza sikilizeni. Kwanza nashukuru kukutana na nyinyi. Kwanza hivi kuna habari moja hivi mnaijua.
Habari gani?
Habari gani sasa hiyo?
Mke wa Manyota.
Kafanyaje mke wa Manyota?
Nimemfumania kwa Mpemba.
We.
Na kwa Mpemba pale kaongwa sukari, maharage, mkate juu. Alafu tena isitoshe babangu. Mungu akavizuri kapigwa busu kwa elini.
Nyauli kweli Nyauli, maneno unatuambia sisi?
Nyauli bwana, jamani Nyauli.
Jamani Nyauli. Nyauli wewe kwanza umemla huyo.
Kwanza hata kwake yeye kwake azungumzii yule pale. Yuko na mdogo wake Manyota, alivyokuwa bonge yule atakuja kumfanya kitu mbaya yule.
Tema. Lenga lenga. Umaskini basi, umaskini. Viatu basi. Mama mama mama.
Mume wangu hana hata kifurushi cha kumpokea leo.
Shikamoo kaka.
Utapokea makubwa sana. Kwema
Leo kaamua leo.
Kwema tu, habari za utokako?
salama tu. Changu mazoea. Mara ya mwisho kutoa tandabui kwenye nyumba lini? Maana jumba linatia aibu. Maana naona jumba limekaa kama gofu. Asubuhi nzi, mchana nzi, usiku mbu. Nakuja kuvunja hili. Hapa taweka frame hapa. Leo itakuwa ni mara ya mwisho na mwanzo kutumia mlango wa bati. Hapa ili dirisha hili tutaweka pazia zuri, tutavunja, kutakuwa na mlango kutokea hapo kuingia huku. Na upande wa huku tutaongeza. Sawa? Nitarekebisha marekebisho ambayo hajawahi kuonekana.
Mume wangu, mbona umechangamka sana leo? Kuna nini?
Mke wangu Ngedere kavaa suti.
Ngedere kavaa suti?
Kwa sasa sisi ni matajiri. Mdogo wangu Asia, kaka yako Manyota, mimi tajiri. Twende ndani ukaone. Hii ni mali na pia ni pesa. Hivyo basi hitaji tuitunze, tuilinde pamoja na kuichunga kwa siri kubwa sana. Na kwa sasa nishaanza kuongea na afisa madini ili atutafutie wateja. Kwani hii ni almasi, ina thamani kubwa sana duniani. Unanielewa mke wangu? Kwa sasa tutakuwa tunaificha hapa. Sawa?
Sawa mume wangu.
Naomba bakuli la hapo unajua la kufungia mlango.
Ina maana sasa hivi nitakuwa matajiri.
Uchunge mdomo wako. Hata wifi yako Asia usimwambie chochote. Iwe siri yako. Sio unatoka hapo unaweza kuongea kwa majirani. Sawa?
Sikiliza. Shika hii funguo. Wewe cha kufanya, tangulia geto. Ukifika kwenye chumba changu fungua mlango, ingia ndani. Leo nataka nikupe vitu vya kwetu. Nataka nikupe vitu vya Kipemba, vya Kizanzibari. Nataka nikupe kisheti, nataka nikupe kachori, nataka nikupe kababu. Vitu vyote vizuri leo nataka nikupatie. Umenielewa? Wewe tangulia. Mbona watupa funguo sasa?
Hivi wewe Mpemba, unaweza ukatembea na mimi mazoea? Eti mimi mazoea nikakuvulie nguo zangu? Eh? Hebu nitazame vizuri. Tazame. Eh? Niangalie mbele, niangalie na nyuma. Unaweza ukatembea na mazoea wewe? Ama kwa sababu ya hiki kijiduka chako? Koma we, Mpemba mwenye mchafu mchafu.
Miradi ya kijiji inatokea, sisi hatupewi kipaumbele, wanapewa kipaumbele watu wengine. Ah, Manyota. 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 Tunakuita muda wote tunafurahi kama vile utuoni.
Kwa sasa siongee na watembea peku. Unatembea peku mchana, huo ni wanga. Wewe hujamwambia wewe unatembea peku.
Kwa hiyo Manyota, umeamua kunivunjia heshima mchana kweupe, si ndio?
Wewe una heshima gani peku peku wewe? Miaka 24. Pulukupucho pulukucho. Kuna ndara mpaka za shilingi 300 unashinda kununua. Uli wewe.
Kwa hiyo wewe maisha yangu wewe yanakuhusu nini?
Kwa siku unavuta sigara moto pakiti 4. Sasa peku peku, naomba uanze kuhama kabla hujahamishwa na tajiri Manyota.
Wewe utakuwa labda mwanga wewe.
Fanya maandalizi mapema kabla hujahamishwa na tajiri Manyota.
Wewe unaota mchana mchana. Na matusi yako naomba uyakumbuke haya. Uyakumbuke matusi yako unanitukana mimi wewe.
Sasa hii waiona hii Esther, hii ukisuka hii mtaani kote watakuonea wivu jinsi utakavyopendeza uzuri hiyo.
Kwa hii ni nzuri.
Hiyo hebu iangalie uzuri haswa.
Basi poa.
Hebu njoo kwanza. Hivi we mtoto, hivi wajua kama we ni mzuri haswa? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unipate uzuri haswa, mimi nipe namba yako ya simu
Yaani Mpemba, kila nikija hapa ni maneno yako hayo, yaani nishakuchoka pia nimekuzoea bana.
tu. Sasa waenda wapi wewe?
Ah, Mpemba, mambo gani haya?
Mambo gani vipi tena?
Huyu bado mtoto.
Wasemaje huyu? Huyu mtoto huyu? Yaani wakati wewe wasubiri lilivyo nzio wala na chumvi. Huyu mtoto anajua kila kitu huyu, asema mtoto huyu. Wakati mimi namjua uzuri haswa huyu anajua kila kitu. Wewe kwanza muangalie alivyo. Hawa mimi ndio, yani haswa kwangu mimi haswa ndio ninawapenda hawa kama hawa. Mwangalie mtoto jinsi alivyo.
Mpemba, yatakayokuta shauri yako.
Wewe hata nikuta kitu gani wewe wajua?
Wewe Mazoea.
Be mme wangu. Mbona unaniita kwa sauti ya ukali mme wangu?
Sitaki utani. Utani kwenye mali sitaki. Nilikwambia ni kuhusu mdomo. Nilikwambia usimwambie wifi yako. Haya, nionyeshe almasi iko wapi? Iko wapi?
Mume wangu. Alimasi haipo ila njoo, njoo kuna kitu. Ili ni shimo kabisa mume wangu. Hawa watakuwa ni panya. Huyu ni panya kabisa. Mume wangu. Hata ukilia haitasaidia. Hapa tujue tu jinsi gani ya kuweza kulipata hilo jiwe letu mume wangu.
Maskini azai. Manyota, sina kitu. Ng'ombe maskini azai. Mke wangu Mazoea, sasa nimeshapata dawa ya hawa panya watu.
Be mme wangu.
Ama kweli huwezi amini Mungu amtupi manyota wake. Katika pita zangu huko na kule, kando ya mti nikaona kitoto cha paka kidogo kimejilaza kina madoadoa. Nikaona hii ni neema ya kuipata almasi yetu.
Ndio maana nakukubali sana mme wangu. Yaani wewe uishiwi na majambo. Eh? Hey, yani kila kukicha na una mbinu mpya.
Sasa sikiliza Mazoea, huyu paka ndio atatukamatia lile lipanya lenye laana,
Kweli kabisa mme.
na pia atatupatia almasi yetu. Lazima likamatwe ili. Taratibu.
Ataruka sasa wewe.
Almasi hiyo, almasi hiyo, Mungu amtupi manyota, manyota.
Unga tena.
Nangata wapi? Weka hapa atatoka sasa hapo aruke na wewe. Hapo mzao kwa mlango wazi kuku anaingia ingia humo.
Hello, la mgambo, la mgambo, nikilia kuna jambo. Yahe, nimepotelewa na paka wangu mie.
Paka wangu wa madoa madoa, mdogo mdogo mzuri, yeyote atakayemuona tampatia kiasi chochote cha fedha anachokitaka yahe. Hata ikiwezekana nusu ya mali zangu nitampatia. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Nimepatwa na msiba mie, nimepotelewa. Ah, mwanangu sana.
Ah, wewe anakuaje kibagudi?
Ah, kama kawa cha dogudi.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Nyingine. Jamii kibagudi.
Ah, safi yani.
Nipe mchapo.
Naona kampa tena. Lakini sio ngongingo.
Songongingo. We, afu limepita hapa, limepita ngongingo. Sasa nikaangalia huku hamna mtu. Angalia huku hamna mtu. Ai, tamani niliite. Sasa nikasema ai, kitu sasa serious, unajua bwana pikipiki bila mafuta hizi kaenda. Sema tena naweza baki. Sema nini mwanangu? Kwanza bora bwana umekuja bwana nikwambie kitu kimoja. Jana mimi niliingia kwa Manyota usiku. Umeona nikachukua miogo pale. Sasa usiku sana nikaja nikaiweka tu, sijatumia wala sijapika. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa nikatoka asubuhi. Kutoka narudi mwanangu mimi mpaka zini na njani kimazingira ni panya. Kuna panya humu ndani, panya wanakula miogo, utafikiri wanakula nini babu?
Yaani panya wale wanapenda kula miogo, wanakula miogo wale. Ah. Chado, umenikumbusha. Hata Mpemba anatafuta paka wake. Na ule paka anaonekana ana thamani kuliko hata mali za Mpemba. Mpemba ana duka yule, Mpemba ana nyumba yule.
Ndio.
Lakini kila siku anahangaika kumtafuta paka na anasema hivi kwamba atakayempata yule paka basi mali zote anampatia.
Eti? Kagani wewe mwe?
Mimi mwenyewe nilikuwa natafakari kwenye kichwa changu. Huyu paka au inaweza kuwa ni madini ya asili kutoka Pemba.
Aha, inawezekana. Maana unajua yule pale yule unajua mjanja mjanja, unajua tusimwangalie hivi tu Mpemba tukamchukulia chukulia tu. Kwa sababu yule pale unajua mpaka paka anavuka bahari, anakuja huku. Mwana bwana, yule paka atakuwa na makusudio yake. Alafu mimi Mpemba jana nimekaa hapa hapa. Kwa mbali kule namuona anapita. Anatangaza paka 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 paka.
Paka paka paka.
Isizidi sana neno ikaja kwa pakua. Mwana bwana, sasa mimi nikampotezea.
Ndio hivyo sasa.
Mwana bwana nikaanza huwa anatafuta paka paka nini anatafuta paka mtaani, sisi tunashinda na paka anatafuta paka.
Cha msingi hii changamoto tuigeuze sisi kwetu iwe fursa. Twende tukamtafute paka ili tuweze kuwa matajiri.
Fursa sana.
Mali anatugea Mpemba.
Sisikie.
Tukamtafute huyo paka.
Tukamtafute mtafute.
Yaani hapa kiguna njia. Tukamtafute huyo paka.
Hamna noma. Bwana, tusizulumiane.
Hatuzulumiani mimi na wewe tena.
Ibajeti tusizulumiane. Mimi sishindi kuchukua tairi ili kukuvalisha, kukupiga moto.
Hatuzulumiani bwana. Ah bwana. Mtafute mtafute. Tafute paka wa Mpemba.
Tafute huyo paka. Huyo tafute mtafute.
Tafute mtafute. Ai, tafute paka wa Mpemba.
Huyo tafute paka Mpemba. Tafute ado ado.
Ado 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 ado.
Njoo.
Wewe.
Sikia wewe. Unajua wewe si tushakunywa sana.
Huyo paka tushatafuta huyo paka, yani tungekuwa hata watatu kidogo tungeona nini. Hey, pekua.
Oe nini?
Njoo bana wewe, wewe vipi?
Wewe nyewe mnasemaje huku?
Kuna dili nono bwana huku limetokea pekupeku ndugu yetu wewe.
Njoo. Nasemaje nini? Oh, njoo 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 njoo.
Wewe nyewe watoto wadogo mnanitoa kwenye stare zangu pale.
Njoo wewe njoo njoo.
Alafu mnaniita
Utasema wewe utasikia huko.
nyewe.
Vipi?
Kuna dili nono bwana, njoo wewe.
Nasemaje?
Sasa sikia. Hapa kuna dili ndio maana tumekufuata. Unanielewa? Hapa kuna dili kubwa. Hapa inabidi twende tukatafute hiyo dili. Kuna duka, kuna nyumba, si ndio bana? Kuna hela. Yaani hapa sisi leo, yaani leo tunaona kwenye maskini tunaamka kwenye utajiri. Umeona bwana? Sasa tumeona kushirikisha hela hivi.
Sasa sikilizeni. Hapo kama dira hela tunaongea vizuri au sio? Alafu tunaongea sisi tu. Tendi leo.
Kuna paka Mpemba kapotea, anatakiwa apatikane.
Kapaka tu kadogo dogo tu.
Wewe nyie sikilizeni, nyinyi mmezaliwa hospitalini au mmezaliwa porini? Kwa hiyo kutoa mimi mtu mzima kwenye starehe zangu nije hapa unaniambia kutafuta paka.
Yako nawe.
Mnaniita paka kwenye mambo yangu. Kwanza kuna watu wanapenda kufuatilia maisha yangu mimi.
Kope kuwa toa neno, unataka lili utaki?
Wewe huwezi kunipa dili. Kule nikatafuteni mimi nikatafute paka.
Umekataa utajiri?
Usio tajiri nyinyi wapumbavu. Siku nyingine leo mniita, mnakuta kwenye starehe zangu mnaniita mnipa mambo ya ajabu ajabu.
Bana wewe. Wewe umezoea kutembea peku pembea peku na mshato wako umechanika kama utafikiri kifulila. Sasa wewe kuwa na maisha yao rizika, sisi tunakuacha hapa hapa. Wewe utaki nyumba? Utaki duka?
Namshangaa huyu, namshangaa huyu.
Sasa naambia hivi, sitaki mnifuatilie. Takuja niwapasue nyinyi mara kenge maji. Nawapasua.
Hujapasua chupa, unakuja kupasua sisi, unataka kupasua sisi wewe.
Na utatembea peku peku hivyo hivyo mpaka utakapoingia kaburini wewe.
Wewe hamna akili. Mtu anaambia eti mtafute paka, alafu anawapa nyumba nyewe mna akili.
Sawa. Sawa, wewe nenda, wewe choma sigara kama unachoma majani.
Wewe na kila kama Manyota mpumbavu. Anaambia mimi
Wewe lewa tu, wewe lewa, eh.
Chado. Chado. Wewe hajui madili eh?
Huyu hajui dili, madili yake madirisha, sio dili. Twende, sisi twende kutafute.
Yaani utajiri anakataa utajiri.
Mwache. Mwache ale.
Yaani kabisa mimi naona yani utajiri huu kwenye macho yangu nauona kabisa.
Huu hapa. Huu hapa tunauona. Yaani nakwambia na mimi mwenyewe usijali kuhusu maana mimi nilikuwa golikipa, si unajua wale wengine wanatumia miguu kama chapati, mimi nadaka kwa mkono. Shembuse paka, tunampata paka. Akikurupuka tukisikia ta ta na nyata, afu unasikia kisikia. Kisikia nyau, unajua kabisa kaisha. Unakurupuka. Sasa
Kweli wewe sniper. Chado wewe sniper.
ni sniper.
Lakini huyu paka lazima tumpate.
Mimi wewe niachie mimi ule mziki. Kwa sababu mimi hapa najua nikikaa vizuri pale mimi nakaa nikianza tu
Mimi mwenyewe sungura, unajua mimi mwenyewe nishaye kukamata sungura porini wale.
yule yani anakuja kisha kuja
Umemnyaka. Hujaumia baba?
hivyo hivyo, si ndio kazi yenyewe tunakufanya hiyo.
Kama mwanajeshi yani kama jeshi.
Mimi sikangaga humo humo. Sasa sikia. Hapa tija pale. Huku kwanza ama huku ama tupite huku.
Mimi ndo kibajeti. Napanga bajeti mpaka mahali ambako tunaweza labda kumpata huyu paka huyu.
Bana poli, maana paka yenyewe paka mali asili, sijui nini, sijui nini. Umesema mwenyewe pale malugha zako. Mimi naogopa ujue polini asijakatuumiza huko.
Ah, wewe bwana, ushaanza kukata tamaa. Ushaanza kukata tamaa.
Ah, twende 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 twende.
Tunaingia poli hili hili na tunamnasa paka.
Au sio?
Utajiri uko machoni. Sema utajiri uko machoni.
Uko machoni.
Utajiri uko machoni.
Uko machoni.
Twende baba.
Au sio? Twende.
Umeona bwana, inatakiwa tuingie yani ili poli paka lazima apatikane. Wewe twende bwana. Humu paka mimi nahisi yupo.
Ah, poa, mimi nakuja poa. Maana paka yenyewe unajua paka yenyewe bana paka yenyewe majini sijui umesema nini pale mimi unanitisha wewe ila hujui tu yako.
Hapo paka atapatikana. Mimi nanyata huko namtafuta paka na mnyata.
Baba ujambo?
Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Anasemaje?
Hivi wewe una muda gani hujaja hapa nyumbani?
Mjomba, lakini mimi kule kazi nyingi na shule nako, ndio maana huku mimi naona mbali. Yaani huku mbali kweli, ndio maana nakuja na rafiki yangu huyu.
Unasema?
Kwa hiyo bila huyu leo hata usingekuja, si ndio eh? Nakuuliza, bila huyu usingekuja leo.
Anasemaje?
Nisikilize mtoto, siku hizi umebadilika sana. Hivi unaweza kuniambia kwamba eti majukumu ya shule na kazi za nyumbani wewe zinaweza kukufanya ushinde kuja kumuona mjomba wako, kuja kwa shangazi yako? Kiukweli umebadilika sana. Alafu huyu sio rafiki wa kuwa naye
Anasemaje mjomba?
eh?
Lakini mjomba, huyu naye si rafiki yangu jamani, nacheza naye jamani.
Ina maana wewe unakosa marafiki wa kuwa nao wewe katika maisha yako, unaamua kuchagua kiziwi.
Mwambie mjomba napenda mimi. Napenda mjomba mwambie.
Unasikia ninavyoviongea sasa?
Anasemaje?
Nisikilize wewe. Yaani wewe na marafiki uliomchagua kiziwi, maisha yako yatakuwa kiziwi, na ndio maana mambo yako ni kiziwi kiziwi. Hutaki kuja kwa mjomba wako, hutaki kuja kumuona shangazi yako. Sasa hivi eti huyu ndo amekuleta hapa, si ndio maana yake? Wewe mtoto, kwa nini umebadilika hivyo?
Eh.
Umenielewa? Natakiwa ubadilike. Alafu nisikilize. Sitaki kuwa na rafiki kama huyu. Kiziwi kiziwi.
Mungu wangu. Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu. Ona.
We. Mazoea.
Angalia vizuri. Huu ni uchuro kabisa mme wangu.
Usichukue hata senti, sawa? Twende. Nyumba yetu imekuwa ni uwanja wa uchulo uchulo tu. Hivi tukalini paka kazaa hela. Yaani ule paka toka tumweke pale hakuweza kwenda sehemu yoyote ile. Kakaa pale pale, yani pale pale analala.
Kweli kabisa mjomba. Kingine yule paka kila siku anazaa hela tu. Yaani ni 10,000 10,000.
Au tuzichukue zile hela.
We tena msisubutu kuchukua hata senti 5. Yule si paka kama mnavyofikiria nyie. Yule ni jini. Jini la chuma ulete.
Jini?
Hey.
Wajukuu zangu namshaurieni, tizameni sehemu ya kumtupa yule paka. Yule sio paka, yule ni jini. Na zile hela msichukue hata senti 5. Mkichukua tu mmepoteza uhai wenu.
Ni kweli bibi.
Wewe haiwezekani natukanwa, ananyanyaswa.
Pekupeku huyu.
Wewe nani? Ma. Wewe unanibatiza?
Mwambie hivi Pekupeku mimi nampenda Pekupeku.
Wewe unampenda nani? Tena WhatsApp.
Mwambie Pekupeku mimi nampenda.
Wewe sura usaki.
Aache pombe na sigara mimi nampenda.
Anamwambia asinipigie kelele, mwambie mimi nina haki mke wangu wa kwanza pombe, wa pili sigara.
Mwambie baba aache.
Ana wanawake wawili, mmoja pombe, mmoja sigara.
Alafu wewe mwambie kakako kikutana naye ama zake ama zangu, hawezi kunidhalilisha mimi, ananiita mimi eti mchawi peku peku.
Anasemaje huyu?
Kaka,
Tokeni.
Anasemaje huyu?
hata kelele tuondoke.
Haya mwambie nampenda ila tuondoke.
Kasema nakupenda.
Achana naye huyo kwanza.
Wapende naye, sitaki pendo.
Sigara. Bwana ndugu yangu, mambo yanakwenda.
Bwana kwanza sikia ndugu yangu, mambo yanaenda. Mimi nikuulize jambo.
Inawezekanaje eti?
Umesikia habari ya Mpemba?
Nimesikia.
Shikamoni.
Marahaba.
Hebu leta habari kwanza bwana, maana naona uko hai hai.
Bwana, kwanza nashukuru kwa kunipa nitupe.
Tayari.
Sasa ndugu yangu, hivi umesikia habari ya Mpemba?
Pemba nimesikia habari yake bwana. Sasa kiukweli mimi ile habari imenishtua.
Na inawezekana vipi?
Yaani kiukweli, kiuhalisia haiwezi kuwezekana hivi hivi kibinadamu.
Mimi nilichogundua yule mtu anacheza na akili za watu. Wewe haiwezekani tumwambie mtu ukimpata paka nakupa duka, nakupa na nyumba, sijui nani vitu. Huyo ni atakuwa paka au paka shume.
Kiukweli bwana Pekupeku, hicho kilinishtua. Eti ukimpata paka wake mwenye madoa doa, kipaka kidogo kidogo kizuri zuri, eti nitakupa duka na nyumba yangu.
Ila ndugu yangu mimi nikwambie kitu.
Inawezekana hiyo kweli?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja bwana, wale unajua kila mali mtu unamuona na mali, sio kwamba wengine wana mali hizi za uhakika.
Na hilo ndo lilotia shaka hilo.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana
Inawezekana. Wewe haiwezekani dukani kwake maduka yamepangana, lakini dukani lake watu hivi.
watu wanajaa. Yule atakuwa sio paka, paka mtu yule.
Bwana wewe, ya ngoso mwachie ngoso bwana.
Umeona?
Bwana mimi nashukuru kwa kunipa kifungua kinywa asubuhi hii.
Haina tabu, hivyo vitu vya kawaida.
Ehe, mimi nataka nielekee pale bondeni pale kuna mama mmoja, kuna vitu fulani niende nikaviangalia angalia. Si unajua mimi aruatani hapa.
Mwache.
Mimi aruatani.
Bwana mimi nafika kwenye kikao hapo.
Da. Yaani hapa mimi mwenyewe sielewi, yani huyu paka kawa paka pakanyi. Au turudi nyumbani.
Bwana
Turudije nyumbani bwana, labda tushafika polini bwana, tumezunguka mapoli mangapi bwana mpaka tumefika hapa, turudi tena nyumbani hivi hivi bwana. Eh?
Chado.
Mimi ndo kibajeti. Nikapiga answer question, nikaja nikapata majabu neti.
Majabu neti.
Cha msingi sasa tumekuja huku polini kuna majani haya. Umeona haya majani? Haya tukichukua kama fursa twende tukampelekea yule mbabu yule muuza anafuga mbuzi na ng'ombe yule.
Ah, kweli kweli kabisa eh. Muza mbuzi.
Tunaweza kupata hela mwanangu.
Alo hilo nalo neno bwana. Bora tu tufanye hivyo maana tumezunguka sana paka
Sasa cha msingi hapa Chado tuanzie pale. Tuzunguke zunguke huko hata kama kuna majani yamekauka mengine lakini mateke mateke hapo. Twende bwana mwanangu.
Sasa unawekea wapi? Unawekea wapi?
Tutabeba hata begani.
Mwewe wewe kibakuli wewe. Roba ili hapa.
Ah, kumbe unaroba eh.
Tuwekea huko. Jinga wewe akili yenyewe una. Wewe unakuja vitani una. Kwa tunaanzia hapa.
Yaani tukianzia hapa haya majani laini laini haya. Kipindi hiki cha kiangazi hiki jua linawaka. Mbona babu ng'ombe yule atafurahia haya majani haya? Kweli kabisa.
Dada mama. Kwema. Tunauza majani bwana, tunauza majani. Bwana tunauza majani bwana hapa.
Asa majani mia nini?
Dada, tumekuuliza wewe, huenda kuna mtu ambaye unamfahamu anafuga fuga, unaweza kutuelekeza?
Haya majani yalokauka hayo mtaenda kumuuzia nani?
Dada, ni kipindi hiki jua linawaka, kipindi cha kiangazi kabisa.
Tafuteni wa kumuuzia.
Unafikiri kipindi hiki cha kiangazi jua linawaka, majani haya si mazuri kwa ng'ombe?
Tafuteni wa kumuuzia.
Oa Chado, mimi ndo kibajeti vipi sasa? Yule dada hatufai yule polini huku. Wenye bata, wenye kuku, tunauza majani. Bei ni maelewano.
Majani majani.
Tunakupa na motisha na nyongeza juu juu. Majani majani, tunauza majani. Wenye ng'ombe, wenye mbuzi, wenye kuku, wenye bata, tunauza majani.
Yanapatikana hapa.
Bei ni maelewano, tunakupa na motisha na nyongeza juu juu.
Ndio. Majani majani. Majani ya mbuzi, majani ya bata, majani ya kuku, majani ya fungo, majani majani.
Yeah. Majani, majani leteni.
Haya hapa majani. Haya.
Shingapi? Shingapi majani?
Mama tugee yote tu.
Yeyote tu.
Mi nina buku hii hapa.
Ah, tunashukuru sana mama.
Tunashukuru bana.
Aya, nami nashukuru ndugu zangu kwa
Haya mama.
Asante.
majani.
Ah, tunashukuru sana mama.
Aya.
Ah, chini boy. Mimi ndo chini.
Chidi boy. Tunagana.
Tunagana wapi? Tunakatana katikati.
Pole baba. Tena samahani sana. Mimi hawa wote ni wajukuu zangu. Baada ya kuwa wajukuu zangu, tumeona huu mzigo, hadi tumekuona mwenyewe. Huu mzigo tunakukabidhi baba.
Jamani, kwanza mimi nawashukuru sana, maana mmefanya uzuri mno. Lakini pia sio kuwashukuru nyie tu, hata Allah anapaswa kumshukuru kwa sababu amenifanyia uzuri na kunifanyia wepesi. Labda nifanye kuambia kitu kimoja. Huyu paka huyu paka kwangu alikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu. Tena sana, wallahi nawaambia, wallahi. Huyu paka alikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu. Na ndio maana pindi alipopotea nilitangaza, yeyote atakayemuona paka wangu mdogo mdogo mwenye madoa, basi mimi nitafanya kumpa kila kitu changu, iwe pesa zangu, iwe duka langu, ikiwezekana hata nyumba yangu mimi nafanya kumpa. Sasa kwa kuwa ndugu yangu umeweza kunipatia mzigo huu ambao mimi nilikuwa nautafuta kwa muda mrefu sana, nilikuwa nasumbuka, mimi nilikuwa nateseka kwa ajili ya huyu paka huyu. Labda niwaambie, wallahi nawaambia ndugu yangu, naomba kwanza nikukabidhi funguo ya duka.
Nguo ya duka langu kabisa. Na sio duka langu tu, bali nitakupa kabisa na pesa zangu, lakini pia hata nyumba yangu nitakupa. Baada ya kutoka hapa, bwana wewe, naomba baadaye uje tufuate taratibu zote za kisheria kuhusu vitu vyako. Na kutokana na utaratibu huo, mimi katika hili eneo nitaondoka kabisa, kwa kuwa siri hii tayari nyinyi mmeshaijua ya huyu paka. Kwa kama siri ya huyu paka nyinyi mmeshaijua, basi mimi hapa hapa nifai tena, natakiwa niondoke sehemu nyingine kabisa.
Kwa Mpemba unaondoka kweli?
Wallahi naondoka. Kwa nawashukuru sana jamani, naomba niwaache. Asanteni sana. Nawashukuru sana. Maana haya, mimi wacha niwaache.
Bwana Mungu akutangulie bwana.